Karibu sana uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kikosi cha Yanga 442, Juma Shabani Soda ya Pemba kiongozi, nyuma yake ni Faisal Salum Feitoto Abdallah. Kikosi cha Polisi Tanzania, Awio Ambrose kwenye mfumo wa wachezaji wa wanne wawili watatu mmoja, wana kibarua eneo la kati. Kandanda imeshaanza saa 1 dakika 30 kwa saa za Afrika Mashariki, ni Yanga dhidi ya Polisi Tanzania, uwanja wa Benjamin Mkapa. Amecheza ulinzi mzuri Papa Mwinyi Zahera. Jezi bado anapiga breki nzuri kabisa. Juma Shaban, Juma Shaban ananyunyiza ndani kule, cheza vizuri kabisa mlinzi yule. TK Master, Turbo Master, njoo kama kutamu sasa. Tuisila weka cross ndani kule, ni kona. Babu Kaji Mido Bamia anateleza tu sasa. Fiston Mayele, Fisto cheza goalkeeper Christopher John Masata, nafasi ya kwanza kwa Mayele. Mayele, Fiston Kalala aliwekewa katika half space, shuti imekuwa jepesi sana. Fiston Kalala Mayele, nafasi ya pili katika orodha ya wafungaji, anaachia busa Mayele, Fiston Kalala anacheza vizuri kabisa. Tuisila Kisinda, TK Master, TK Master, bao moja katika NBC Premier League msimu huu alifunga kwenye mchezo dhidi ya Namungo, wakifuatilia kabumbu. White Mapesa huyu, Akilimali Makame pia namuona kwenye jukwaa. Hiyo ndo shot off target ya Tuisila Kisinda. Lala Mayele anamwekea Sure Boy Salim Abubakar, what a save! Wow, wow. Goalkeeper John Masata, bravo, bravo. Mbili za Mayele, moja ya Sure Boy, moja ya Faisal. What a play, fantastic display. Mayele alimwekea pasi mahaba, tena mahaba ni uwe bila wivu. Daktari anaweka katika njia. Joyce Lomalisa ameingia kwa mgumu, mzasema ni foul. Kipindi cha pili sasa kimeshaanza, anaiomba sasa Super Ben Bernard Morrison ndani ya penalty area, weka cross, Jesse Ducapel Moloko. Polisi Tanzania wamebana, wameachia, wamepigishwa kwata wao kwa kwa kwa. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Mlilo Jumanne Mlilo kimya, mwanaume wa shoka huyo anaangalia timu yangu ya polisi na chapa. Pasi mahaba ikamkuta Super Ben Bernard Morrison akadash chenga ya kwanza ile. Jesse Moloko anamimina mpira ndani ya kamba. Polisi Tanzania wanaona shetani amepita mbele yao. Nini kimetokea? Anaikandamiza goalkeeper licha ya kuwa kazini, ameamulia patupu, ameamulia mchanga tu, mpira ndani ya kamba, bao moja kwa Yanga. Imeanza, anapoteza boli katikati, Kipemba sasa. Awio Ambrose, mwamuzi anasema Awio kaushika mpira kabla mwamuzi hajapiga filimbi, haikusikika filimbi ya referee. Kadi ya njano ni kama alihisi mwenyewe kwamba ni foul. Imekuwaje tena? Cheza boli bro. Huyo hapo ana mind kweli kweli kwamba ilikuwa ni foul, hukuona mwamuzi. Jesse Moloko, Mayele Fiston Kalala Mayele na boli amejichanganya mwenyewe. Fiston Kalala Mayele, Sure Boy, pasi ya kisigino ameondolewa katika njia, ni free kick. Yupo chini Jesse Ducapel Moloko. Awio kama ni Awio ana kadi ya njano, kama ni Awio.
Awio Ambrose, wow! Ni kadi ya pili ya njano, ni kadi nyekundu sasa kwa Awio Ambrose. Dakika ya 75 ya mchezo, alicheza ni foul, ni clear foul. Awio alikosa mpira akaenda kwenye mguu wa Jezi Moloko. Ni kadi sahihi ya pili ya njano. Hivyo anaona ikiongozwa na rais na mkurugenzi Ghalib Said anakwenda nje. Farid Mussa anamkia Dr. Khalid Aucho, nipe mali tuondoke. Stephane Aziz Ki, funguo iko wapi? Joyce Lomalisa anaweka cross ndani, anamkuta nani? Farid Mussa anamwekea Mayele. Mayele! Yes! Fiston Kalala Mayele anapiga simu, hello hello, Jenerali Moses Phiri, ninalo la 11 kaka, unajua anawachumu wananchi ambao sasa wanapata ubaridi, wanapata upepo wa bahari ya hapa. Shabiki naye anasema Mayele hello, tuko hapa. Stephane Aziz Ki alifungua, ikapigwa cross dongo, ni kama mali imekufa hivi. What a turn, what a striker! He was born to score. Alizaliwa kufunga mwanaume huyu. Striker Mkongomani mwamba anaongoza sasa tebo ya wafungaji bora. What a goal, what a turn! Simu imepigwa 0123 0123. Hello General, assalamu alaikum. Bila shaka asema walaikum salam shehe. Jessica Manji na wenzake wanatetema kwa niaba ya Mayele ambaye hakutetema kwa nje. Fiston Kalala Mayele, top scorer wa NBC Premier League, mabao 11. Stephane Aziz Ki, mpira umetoka. Clement Mzize, one touch, one goal. Amegusa ya kwanza, amefunga bao. Young talented striker, kipaji cha ajabu kabisa hii. Wote Arsenal anamfuata Juma Shaban, Sada Bemba anamfuata Bernard Morrison anamfuata Aziz Ki anamfuata. Unajua inamaanisha nini? Shuti kali lile, moto wa Stephane Aziz Ki unamkuta Clement Mzize, kijana mdogo ambaye amepandishwa kutoka Yanga B. Mpira wa kwanza ametoa ulimi kama nyoka mkali mwenye sumu ya kutisha. Bao la pili NBC Premier League, bao la pili kwake kwenye FA na mabao. Bernard Morrison anamwekea Mzize Clement, anapiga mtu. Dakika 90 zimemalizika safi murua. Papa Mwinyi Zahera amemfuata Mzize. Unajua kwa nini? Ameshafundisha timu za vijana, alikuwa mkurugenzi wa maendeleo ya soka la vijana Yanga, hivyo amekutana naye sana kule Papa Mwinyi Zahera. Waambia kocha, ulisema sisi tumenenepa, tumekuwa wanene wanene, umeona wanene wamekupiga tatu.
Wananchi!